Tumemwona Chama na Pacome.
Ndio.
Yuko Azizi. Sawa eh? Yuko Max. Chama na Pacome wanaweza kucheza pamoja, unaweza ukawatumia wachezaji hao watatu kwa pamoja, Chama, Azizi pamoja na Pacome.
Kuwatumia kwa pamoja ama wote kuanza? Maana kuwatumia kwa pamoja inawezekana mmoja akaanza mwingine akaingia.
Wote. Ndio hivyo, wote kuanza kwa pamoja.
Inawezekana pia.
Eh?
Ndio.
Inawezekana.
Aya, formation inakuwaje?
Tegemeana na mahitaji ya mwalimu.
Hebu twende kwa mfano.
4-3-3. 4-3-3 inawatosha wote kucheza, lakini sasa sio mfumo ambao unaweza ukatumika sio kila mechi. Yaani mfumo of course ambao Yanga wanautumiaga sana, lakini kwa hiyo personnel watu au sio kama unaweza kuwatumia kila mechi, nategemea na mechi yenyewe, kwa sababu kuna mechi nyingi pia ambazo Yanga wana dominate vile vile na baadhi ya mechi pia hawa dominate. Lakini sasa hapo ugumu unapokuja, ukitaka kufanya hivyo kuna sehemu lazima usacrifice, na ni kati ya Aucho au Mudathir, mmoja kati yao. Kwa sababu una sacrifice katika eneo la katikati ili mmoja kati yao afixin katikati. Na kwa mantiki hiyo unaweza ukasema kutokea eneo la katikati pale kuwe na Aucho, kuwe na Maxi Nzengeli, alafu labda na Pacome. Sawa.
Viungo watatu hao.
Alafu juu uwe na Aziz, Chama, Prince. Umemaliza.
Prince Dube.
Aziz, Chama upande kushoto na kulia. Sawa. Prince katikati. Alafu kwenye midfield huku ndo unakuwa na Pacome, unakuwa na Maxi, unakuwa na Aucho au Mudathir, whoever you pick.
Okay.
Au ukawa na Mudathir, Aucho, Pacome. Hapo sasa ndo utachagua wewe kati ya Maxi, Mudathir na Aucho.
Mathalan bado hatujaona Simba waki sasa kile kikosi ambacho tayari kimesajiliwa.
Ama ukaamua kumtoa Prince mwenyewe akapumzika, alafu Azizi akacheza kama false nine. Alafu upande mmoja Chama, upande mmoja Pacome, au upande alafu mstari wa kati ukawa na Muda, Maxi, Aucho.
Unajua anachokizungumza Job ni nini? Ni kwa ajili mmemuuliza kuna uwezekano wa kucheza wote.
Wote kwa wakati mmoja.
Exactly,
Kwa hiyo anachokifanya ni anatafuta kwamba inawezekana, lakini
kuonyesha kwamba wanaweza kafix in balance.
haijazingatia balance ya timu, yani kwamba mahitaji ya timu yanaweza yakawa sahihi ama ni lazima tu wapange.
Exactly.
Kwa hiyo kama ni fantasy wapange tu utawapanga, lakini kwa kuzingatia balance ya timu haina afya.
Ndo maana nikasema haiwezi kuwa kwa kila mechi. Ndo maana nikasema haiwezi kuwa kwa kila mechi.
Haina afya. Kwa hiyo kama ni fantasy tu ile unaipanga, si fantasy tu panga, lakini kama iingie uwanjani.
Lakini pia unless unajua hapo hapo Nasri, vinginevyo pia itategemea na siku watakavyocheza wataonyesha nini kwa pamoja.
Kwa mara ya kwanza. Au tu kuanzia mazoezini kule.
Yani
Yeah.
sasa kwani ili kupangwa siku naanzia kule? Kwa hiyo itategemea na wao wakiwa pamoja wanaweza kucompromise vitu gani kwa ajili ya wao kuwa pamoja, au wanaifanya timu kuwa bora kiasi gani, au labda wao watakuwa wazuri kiasi gani kwenye kufanya pressing yao, kwenye kukaa na mpira zaidi, watamdominate dominance yao dhidi ya opposition itakuwa ni kubwa kiasi gani. Kwa sababu ili uonao wote hao, kama ambavyo nimekuwa nimejaribu kupanga kwenye hivyo vikosi, kuna vitu hapo unajua unakuwa na visacrifice. Unajua namna ambavyo mtu kama Mudathir au Maxi kumsacrifice kwenye hicho kikosi, unajua unapunguza nguvu kiasi gani ya Yanga kwenye pressing ni kubwa mno. Kati ya Maxi na Mudathir yoyote kati yao ukimtingisha, manake kuna namna ambayo umetingisha eneo la kiungo cha Yanga. Maxi anakupa vitu viwili kwenye kukaba na kushambulia, lakini Mudathir anakupa, ndo mchezaji ambaye unaweza kukuta labda anaenda kilomita nyingi zaidi pale uwanjani.
Work rate yake.
Sports Arena.